Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nitakushukuru.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe wetu umebeza hapo namba 1
Ore taata orkilikuai lang
ambaye inasema baada ya hayo Yesu alidhihirisha tena.
nejo ore baada nena nitodolu Yesu kewon tena.
Kwa hivyo ndio ujumbe wetu unasema asubuhi ya leo. Baada ya hayo Yesu akajidhihirisha tena.
Meetae taa duo orkilikuai ojo ore baada ina nitodolu Yesu kewon.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ilikuwa ni desturi ya Yesu
Itodolu ajo ore apa Yesu,
mara kwa mara kudhihirisha kwao.
ore apa itodolu apa kewon pooki kata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakiwa katika frustration, lakini akawatokelezea.
Ore etii enkiti rishata nabo nitodolu kewon.
Nimeona tuweze kusoma yote ili tuweze kuangazia, ili tuweze kuelewa picha vizuri.
Ore pee kisom pookin pee kitum aatayiolo ena pisha esidai.
Petro alipenda Yesu sana.
Ore apa Petro netonyorra Yesu oleng.
Na katika kumpenda sana
Ore pee etonyorra oleng,
haikumaanisha kwamba matatizo yalienda mbali na yeye.
meitu maanisha ajo eshomoita nchidai alang.
Najua inaweza kuwa uko na Yesu alafu sasa ukadhani, unajua zamani kuna wimbo alikuwa anaimba, tunaimba anasema kwamba kwa Yesu tambarare, kwa Yesu tambarare, lakini
Ketii apa osinkolio lekidol naa ajo ore tenkang e Yesu naa sidai.
wale walioimba huo wimbo, wale watu wale, kuna mahali hawakuweka vizuri.
Ore ilapa tung'anak ootaranya ilo sinkolio, etii apa ewueji neitu epik esidai.
Saa zingine si tambarare,
Ore tenkae kata neme ake tambarare.
saa zingine kuna kona kona.
Ore tiai kata netii kona kona.
Saa zingine unaweza kuwa kwa apostle kweli,
Ore tiai kata nindipa ira orpasitai,
lakini unaenda kukesha baharini ili familia iweze kula,
nilo aikesha torbaari peetum familia ainosa endaa.
na uko na familia.
Niata ormarei.
Nakumbuka siku moja kuna dada moja
Etii apa enkolong nabo enkanashe
ambaye ni mshirika, tunashiriki pamoja na yeye,
nikiboita te kanisa.
na akaona venye Mungu ananitumia na kunitumia katika uimbaji.
Nedol vile nitumia Enkai tiatua uimbaji.
Sasa siku moja akanikuta nikiwa naenda kazini.
Ninepu enkolong nabo eloito esiai.
Aliponikuta akashangaa kwanza, akarudi nyuma, anataka kunipatia mkono lakini hataki.
Ore peinepu nishangaa nerut, neshuko kurum, neyieu nisho enkaina nemeyieu sii.
Akaniambia, wewe ndio unapiga keyboard pale? Nikamwambia ni mimi kabisa.
Nejoki shi aaku iyie oshi owosh orkibod tende, nejoki ee nanu.
Na mbona umeanguka?
Nejoki shi paa nji itabatate. Kwa sababu alikuwa amevaa mashuka.
Kwa hivyo kumbe Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo amen.
Sasa akashtuka sana.
Akanirut oleng.
Amara naona leo ina sababu Nairobi yake.
Kwa sababu alikuwa na simu ile kubwa vizuri.
Na naro kumala ita.
Na alikuwa na rungu yake hapo hapo.
Na kila na leo lengo la nguruma.
Na alikuwa anaenda kutafutia watoto unga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hata kama tumeokoka,
Kwa sababu wala murate huko.
lakini kuna majukumu yanatulazimu saa nyingine
Kake nini aramatare nekilasimu.
tukabiliane naye mpaka mwamba upasuke.
Pias peyie peesa mbaa.
Kwa kuwa saa nyingine kama mwamba hujapasuka maji hayatoki.
Amu inepu ajo ore tiai kata enitu edanya mepuku enkare.
Kwa hiyo lazima pia tupitie hizi hapa na hapa
Lazima piimim iwuejitin
mpaka baadaye sasa ile image yetu iweze kuonekana.
peyie itumoki atutumo tiai kata.
Yesu alikuja kufanya ministry yake akiwa na 30 years.
Eewuo Yesu aas esiai eeta ilarin 30.
Na miaka mitatu na nusu manifestation ikaonekana,
Ore tiatua ilarin okuni onusu nedoli irng'anayio egira aasa iltung'anak.
akihudumia watu, akifanya mambo makubwa na ya ajabu.
Eesita mbaa kumok enking'asia.
Kwa kuwa pia katika kuokoka pia
Amu ore sii etajeuo,
kuna mitihani mbalimbali tunapitia.
etii mtihani nikiimaa.
Na kabla Mungu hajatufikisha mahali tunataka, kuna pia milima lazima tupitie kidogo.
Ore eton eitu ebaya yiok ewueji nikiyieu, ketii ildonyio naa lasima pee kiimaa kidogo.
Na hii inakuwa pia ni ya kutuchonga pia tuweze kutoshia ile njia.
Naa ina ajoki etii entoki nias piitum aima ina oitoi.
Kwa sababu Yesu alisema njia ya mbinguni ni nyembamba.
Amu etejo Yesu ore enkoitoi nalo keper naa kekinyi.
Kwa hiyo kutoshia hiyo njia nyembamba
Metaa ore pee itum aima ina oitoi kinyi, lasima piimaa kuna rishat.
ni lazima upitie hizi process. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo saa zingine pengine sisi na kina Pastor Isaya na hata John Leyo, ukituona tumefunga ile mashuka.
Ore eninepu yiok kinchopo
Mbage kitabatare.
si kwamba tumeanguka, tunatafutia watoto unga.
Ngera kigira ngora nguruma. Hapo unajua kama huduma bado haijafika level ya kwamba imenitoshelesha kisadaka.
Unajua huduma kama haijafika level ya kuwa ikintosheleza sadaka.
Inakuta kila eti Sunday naanza kutuma ujumbe kusema kwamba Mungu atawahukumu ndio mtoe sadaka nzuri niishi.
Nindim ibidi pincho iltung'anak likae kilikuwa kikiunoto Enkai.
Hiyo sasa itakuwa ni ukora wa kiroho.
Eidimayu ina neeku ukora.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima pia na mimi nipambane na hali yangu.
Amen. Indim ifaa pias iyie esiai ino
Kama venye mimi, kama venye nyinyi pia mnapambana
enaa vile sintae niasita tesiai
mpaka siku ile Mungu atasema kwamba my son, enough is enough.
mpaka enkolong najo Enkai enkerai ai itoshelese taa ena.
Bwana asifiwe sana. Na usimlazimishe Mungu pia afanye kabla wakati wako hujafika.
Amen. Nemilazimisha Enkai pees eton eitu ebau enkata.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa mafanikio ni process.
Amu ore naa toi piitum naa eya rishat.
Lazima saa ingine upitie mahali ingine ukute mtu mwingine anakutukana.
Lazima piim ai wueji nikimor likae tung'ani.
Saa zingine pia unaenda unabebwa katika matatu.
Iim enkae wueji tiai kata nekinap ematatu.
Kama siku nyingine nilialikwa mahali niende nihudumu.
Eeta enkae kata oltung'ani naipotoki peelo alikio teikop.
Nilipoingia katika matatu, nao watu wa matatu tamaa nayo,
Ore peejing ematatu, ore kulo tung'anak le matatu neeta tamaa.
tukajazwa pale kama gari ya polisi ambayo inasikiaga ijagi.
Netumokini iltung'anak atua engarri enaa engarri irpolisi.
Mnawekwa tu kama magunia na hamujai, wengine wakikuja mnapandanishwa kama tu gorofa tu.
Ore peeponu kulie tung'anak aajing'u nejing nitonyenye kulie.
Mpaka nikamuuliza yule kondakta, jamani, kwani si tumejaa? Ah, huyu hata anashuka hapa mbele. Na si hapa mbele, mtaenda mpaka ujue ujui.
Omikilikuana ilo tung'ani oreuta engarri ajoki emiputaki taa ena nejoki dukuya tene ejing.
Unapitia hizo stress, unapitia hizo sababu unasema kwamba ai, hapana.
Ake imaa nena shidai mpaka otejo ai
Mungu sasa nipatie gari yangu sasa, maana hii stress
Enkai nchooki engarri ai amu ore ena stress etaa sapuk.
ni too much. Tukaenda tukajaza jaza tukajaza. Nilikuwa na nguo nzuri, nimevaa vizuri.
Netumokini yiok atua engarri atumoki neishopo duo nkilani sidan.
Tukikaa tunakuta mama wakubwa wamebarikiwa pia, wakiingia mpaka sengine amekufinya.
Idol likae tung'ani otijing'ua sapuk ake duo ore peeton nekirony.
Nilikuwa na kasuti kalikuwa keupe, alikachafua chafua nikasikia vibaya sana.
Neeta apa enkiti suti naibor nichafua chafua lelo tung'anak nening entorrono.
Pale nilikuwa nashinda naenda kuambia mama nimechafua kivipi.
Nejo kaja taa duo alo ajoki entasat ai kajoki aichafuayie ashu nyoo.
Mama mpaka akitoka amepita. Yaani hiyo stress mingi.
Amu enedou oltung'ani neipang.
Mpaka nikifika kwenda kuhudumu nimechoka.
Ore peebaya peelo alikio atanaure.
Kwa hivyo mkiombea muombe watu wa Mungu wapate magari.
Metentomono iltung'anak lenkai peetum ingarrin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio akihubiri injili kwa smooth.
Penetum atolikioi nedou Enkai.
Ndio tulipofika sasa mwisho nataka kuteremka sasa.
Ore peebaya ewueji naloito ayieu nedou,
Nikaingia kwa wallet yangu sasa nitoke nimlipe, akasema hata sija nijoje mimi nimtumia, sema mtumishi usilipe.
ore peebaya ewueji nayieu nitau iropiyiani ala nejoki osinka lenkai milak.
Kwa sababu aliangalia ile level niko
Amu ng'ura ena level natii na oo vile nironya
na venye amenifrustrate. Hata akaogopa kuchukua. So sijui tamaa ilienda wapi.
neureyu aya iropiyiani meyiolo ajo kai eshomo tamaa.
Unaona, na wacheki hata 20 wanachukua kabisa, lakini yangu hakuchukua.
Neming'or 20 kake ore ina olong eyawaki pesho.
Na si kwamba nilifurahia kwa sababu nimesave 50.
Itu duo enyorraa amu isefa 50.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro akakuwa na hiyo changamoto.
Netum Petro ina changamoto.
Ijapokuwa alipenda Yesu,
Hoo duo nenyor Yesu.
wakamfuata Yesu.
Netusujayie Yesu.
Kumbe hawakuwa wanajua kwamba Yesu anafanya mapenzi ya Baba aliyemtuma hapa duniani.
Kake meyiolo ajo eesita ninye Yesu enaa enairriwua Enkai tekeper.
Akakuwa anaongea mambo kwa mafumbo kama venye sisi tunaambiwa mambo kwa mafumbo na tushikanishi.
Akeliki ake enaa enkatini aliki enaa vile nejokini oshi sinche yiok.
Mpaka ikafika saa wakati ambao anaenda msalabani.
Mpaka ometabau enkata nalo ormsalaba.
Nakumbuka Petro alikuwa ametolewa kwa kuvua samaki.
Tayiolo ajo itawuoki apa Petro egira aitau isinkirr.
Kwa hivyo Mungu pia anatutoaga pia kutoka kazi zetu, pia tufanye kazi yake,
Tayiolo ajo kitau sinye yiok Enkai tesiai ang pee kias esiai enye.
akiendelea kutujenga polepole.
Egira aendelea ashet iyiok akiti.
Kwa kuwa alipoangalia mtu anaitwa Petro,
Amu ore piing'or Enkai Petro ajo egira aitau isinkirr,
kama alikuwa anavua samaki, what of akikuja mbadilisha wanavua watu, itakuwa ni mzuri zaidi.
wou saa naibelekeny ele tung'ani peeku iltung'anak elotu aitayu.
Yesu alipoangalia ile dila akaona imeingiliana vizuri,
Ning'or Enkai ina toki Yesu nejo itau esidai.
akamchukua akasema nifuate.
Ake neya Petro nejoki tusujuaki.
Sasa naye sasa shida moja, Yesu akikwambia nifuate,
Ore naa shida nabo Yesu peejoki tusujuaki,
akwambiaki kama mkate utatoa wapi,
itu ejoki ajo ketii aitau ormukate,
akwambiaki kama fare utatoa wapi,
itu ejoki ketii aitau fare,
akwambiaki kama utafuliza.
itu ejoki anake ifuliza, shauri ino ina.
Hiyo ni shauri yako. Bwana anakuambia mfuate tu,
Ejoki ake duo Enkai tusujuaki akeyie.
na kufuata Yesu ndio unakuwa na imani.
Ore piisujaa Yesu naa lasima piata imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mambo yake si rahisi,
Amen. Amu ore naa siaitin enyenak melelek.
lakini neno lake linasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
Kake ejo ororei lenye ore olesipata neishi teseriani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo alipotembea pale, Yesu alipoenda msalabani na akakuwa frustrated kwa sababu alitolewa kwa kazi yake,
Ore peelo Yesu osalaba, neitaa sii doi torrok amu itawuoki tesiai enye.
akakuja akawekwa kwa huduma ya kuvua watu
Neponunui apik huduma nalo aitayu iltung'anak.
bila kuambiwa mkate atatoa wapi.
Itu ejokini ketii aitayu ormukate.
Alafu baadaye mtu anaenda anatundikwa msalabani, anapotea hivyo.
Ore baadaye nepiki oltung'ani ormsalaba neimin nejia.
So kwa sababu ya frustration akaacha huduma.
Ore tenkaraki ina nyamali naimayie ning'ua huduma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa zingine pia kama watu wa Mungu tukisimama mbele kuwatia moyo,
Enekintayu iltung'anak lenkai tedukuya aitia ntae moyo.
saa zingine ni Holy Spirit anafanya kazi ndani yetu.
Ore tiai kata naa oltau sinyati oosita esiai tiatua ninche.
Saa zingine hata si pia tunasikia tumechoka.
Ore tenkae kata nening ajo etanaurate.
Saa zingine hata unasikia kupigia mtu simu ahubiri kwa sababu unasikia kama sasa wewe hali si hali.
Eeta enkae kata niwoshoki oltung'ani esimu ajo itorioi amu ining'ito ajo ore enkata neme enkata.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akarudi kwa uvuvi tena.
Neshuko tena alo aifua sinkirr.
Na Mungu alikuwa ashamtoa kule.
Nitawuo apa Enkai tidie.
Kwa hiyo stress ya siku tatu tu peke yake tu kwa Sababu alikaa msalabani siku mbili ya tatu akafufuka,
Metaa ore stress oonkolong'i uni eton eitu ifuka Yesu.
akarudi kwa ile kazi yake ya zamani.
Neshuko enapa siai enye natung'uayie.
Na kumbe Mungu akikutoa huko nyuma ama akikutoa Misri, anatarajia uende huko mbele tu Kanaani, kwa sababu ndio kuna asali na maziwa.
Metaa enekintau Enkai te Misri nitarajia piilo Kanani enkop natii naishi okule.
Na hii asali na maziwa haipatikani tu kwa kwenda, kwa sababu iko pale.
Ore kuna aishi okule nemetumoyu ake duo hivi hivi.
Wale tushaivua asali ya nyuki,
Ore kulo oitautuo asali olotorok.
hakuna nyuki inaweza kungojea ukuje tu, oh, ni Mungu amekutuma. Oh, basi nitoe tuchukue asali uende zako.
Metii ilotorok laa ekianyu ake duo ntau orkekei amu ijo Enkai ake duo nikirriwua.
Hakuna kitu kama hiyo.
Metii entoki naijo ina.
Kama Yohana Mbatizaji, nilikuwa najaribu kutafakari sura yake siku moja, nikaona ebaile arabambora rukumo naleng.
Ore Yohana Mbatizaji, nilipoangalia nilidhani kama Yohana kuna
Egira duo asujaa lororo, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
egira akiwa anafuatilia nyuki.
Kukula tu ile hiyo nyuki na hizo nzige whatever.
Ore esiai enye naa peelo apa aitau ilotorok.
Na Mungu hakuwa anamuepukanisha kwa sababu eti ni Mungu ndiye amemtuma.
Megira apa Enkai aibooyo ajo peemelo aas ina siai.
Alikuwa anaruhusu adumu asikie vizuri.
Iruhusu apa Enkai peeng'or ilotorok peening esidai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiye akija kupatiwa kile anajua ashike vizuri.
Peyie neponunui aishori ina toki nayieu nibung esidai.
Saa zingine pia Mungu anaruhusu pia tuumizwe pia ndio tuweze kushikilia vizuri kile ametuitia.
Iruhusu Enkai tiai kata piumisai yiok piitum entoki nimbung esidai.
Na hiyo wokovu ilitumwa kwetu.
Ore naa ena jeunoto nairriwuaki enaa enkiti.
Mungu alilipa gharama kubwa sana.
Etalaa Enkai gharama sapuk oleng.
Kwa hiyo pia tukichezea hii neema pia itakuwa ni makosa kubwa sana.
Metaa enekidalare ena gharama neeku makosa sapuk.
Kwa hiyo baada ya siku tatu sasa wakarudi kwa ile kazi yao ya kawaida.
Ore baada oonkolong'i uni neshuko enapa siai enye natii ya kawaida.
Lakini ujumbe mzuri niko nao usiku wa leo kwetu ni kwamba baada ya hayo Yesu akawatokea.
Kake ore orkilikuai sidai taata laata tentae. Kake ore baada nena nelo Yesu.
Na hakuwatokea peke yake tu,
Ning'uari pooki openy.
akawapatia samaki, akawapatia ka breakfast.
Nisho isinkirr. Nisho enkiti toki nanya ayoki.
Na sisi hapa tuko huko upande tunajua utamu wa samaki.
Ore kulo otii enakop niyiololo emeloni esamaki.
Lakini makosa moja aninga ndame menori Masai singiri. Kaja meme ina singiri, ai memelo singiri.
Makosa moja nasikia Wamasai hawakuli samaki. Kwa nini hamkuli samaki?
Ake memelo singiri. Ora wana balda mai ngoreli na irere siya ngoreli.
Walipokuja alikuwa anafanya kazi ya hoteli.
Ore ananido ilongusi dolo singiri kwanza narema kani nabadilisha hata hiyo njia.
Akisikia tu harufu ya samaki anabadilisha njia.
Amu engu na itobiraki.
Kwa sababu huwa iko na harufu yake vizuri.
Kake kuna kitu inaitwa buffet.
Lakini kake entoki naji buffet.
Wale tunafanya kwa hoteli tunajua hiyo kitu.
Ayiolo ajo ore oasita enkoteli neyiolo ina toki.
Tukalete maringo ya Masai. Mimi na hiyo singiri hiyo. Ai.
Na tukalete maringo ya Masai, si hatukuli samaki.
Na singiri. Ai mimi ina rogi.
Ah, mimi nikule samaki. Ah, hiyo kitu.
Ndio nani ulomenda sawa tu.
Ah, jamaa akasema ni sawa tu.
Siku yenu inakuja.
Si nebau ina olong.
Sasa siku moja sasa tukawekewa zile nyama nyama.
Nepikakini yiok nena kuti kiri.
Kuna tu vitu tuzuri tuzuri.
Etii nkoitoi tokitin sidan.
Asa nikinarara hiyo ndani ya kwamba enkiri kuna.
Sasa tutakula tukajua hii ni nyama.
Akamchele kaso nara do eropile robera aki.
Wakaeka inanukia vizuri chakula.
Basi nikina do kigira hiyo melora dan dola hapa. Oye melora.
Wakakula chakula ya wazungu ni nzuri, ni tamu.
Oye je memelo
Ni tamu chakula.
Oye na mimi ndira nikidol me gira kweni kiyo. Na
Hao wapishi kumbe wanawacheka tu.
Wewe nasema ikuli samaki, haikuli kabisa.
Leo umesema minya samaki, ai manyavi.
Haikuli kabisa, nasema haikuli kabisa.
Ai minya samaki vi.
Ah, basi hiyo chakula ilikuwa na samaki.
Hapana.
Eh?
Ya na ya samaki.
Wacha kucheza, ilikuwa na samaki, wacha nikuonyeshe piece.
Ndio maana dua.
Mara ile ambao singirele.
Hizi ni samaki kwa ndani ya chakula yako.
Kuna Masai moja alikimbia, sitawaambia ni nani.
Ile oltung'ani obo kweta.
Kwa sababu pengine unamjua.
Amu idimayu niyiolo.
Newe jo ala do la goroma mu. Kwa sababu singiri.
Akakimbia choo kujaribu kutapika kwa sababu amekula samaki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe na roho nikimana lore badara kidake hiyo.
Kumbe hizi vitu na vile itakuja tu.
Na nilipokuja kuona ni tamu hivyo kutokea siku hii rara la marosingiri.
Ore peeyiolou ajo emelok osinkiri neji eitu aikata igil aing'ua sinkir.
Kwanza hiyo imechoma vizuri na nana irobiraki osima.
Akikuta sasa imechomwa vizuri anakula vizuri na sima.
Amuzi inafuatana vizuri sana.
Kwa sababu samaki ni tamu sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipowatokea alijua kwamba walikuwa na stress ya kukesha kule.
Ore peipang'aki Yesu neyiolou ajo eeta stress ormukesha loikesha tidie.
Maandiko anasema kwamba kabla hujaomba Mungu anajua kile unataka.
Ejo Biblia ore eitu iomon neyiolo Enkai ajo kanyio iyieu.
So anajua kile atawafanyia, atawatengenezea buffet nzuri.
Metaa eyiolo Enkai ajo itobirakitae emesa sidai.
So walipoenda kukaa pamoja,
Ore peepuo atoni tenebo
kwa samaki ambaye imeokwa vizuri,
tosamaki otapejoki esidai
wakakula mpaka wakashiba.
nenya mpaka ometaraposhoto.
Na unajua pastor ukishashiba hata unaga maswali tena.
Iyiolo ajo pasa eniraposho mintoki aata maswali.
Biblia inasema pale chini hata hakudhubutu kumuuliza tena ni nani.
Eitu ejo Biblia eitu ninye egira aikilikuan ajo ira dii ng'ae.
Mbele la roho hii ndio ilikuwa na ngani likindara roho tena.
Sasa wewe utaweza uliza mtu amekushibisha wewe ni nani?
Hata mlikuwa umesikia habari mbaya yake usemi unasema sida na
Enitoning'o ninye ajo torrono ele tung'ani laduo amu itaraposhe, ai nijo anche airrag ata.
Amu ushashiba.
Amu etaa indipa ataraposhoyu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya hayo, the good things ni kwamba aliwatokezea.
Kake ore baada enana, ore entoki sidai naa nchere eipang'aka.
Na Petro ule usiku alipokesha pale hakupata kitu.
Ore Petro ina olong naikesha neitu etum onyoo.
Kwa hiyo hata ukiacha huduma urudi kwa ile ingine ukidhania ndio utapata,
Metaa ening'ua ena huduma piijo ishukokino alo enda nkae siai e huduma.
bado hutapata, kwa sababu Mungu akikuleta huko amekuleta.
Eitu mitum amu enekiyawua Enkai ene nekiyawua.
Na Mungu kwa kuwa anatuwazia mawazo mazuri,
Ore amu egira Enkai adamaki iyiook indamunot sidan,
lazima haya mawazo yatimie.
lasima pee ore kuna damunot nebaya.
Haijalishi kama itachukua muda gani,
Mijalisha ajo kaa rishata eya,
lakini kama Mungu amesema, endelea kusonga mbele.
kake ore amu etejo Enkai, shomo dukuya.
Saa zingine safari itakuwa rahisi,
Ore tenkae kata meleleku esiafari.
saa zingine pia utasema vibaya.
Ore tenkae kata nikiji ira torrono.
Imagine mtu ananiambia kwamba umeanguka, tangaje hapo dolkara, nimeanguka sure.
Ijo ake ejo oltung'ani itabarita amu inchopo ake duo orkarash.
Na mimi adengo na enkata.
Ajui tu kwamba na wakati ndio bado.
Na Mungu leo akisema badilishe meza, kwa sababu anasema atatuketisha meza moja na wafalme,
Ore siku moja enebau ina mesa nabo naironi orkituak.
basi anaweza nitoa kule akaniweka huku sasa,
Naitau Enkai tinewueji naya inewueji.
na mambo yakakuwa mazuri.
Neeku mbaa sidan.
Na Biblia inasema ya kwamba
Nejo Biblia nchere,
Petro alipoona Yesu ameanza kuja na akasikia ni kama kuna fununu,
ore peeyiolou Petro ajo eewuo Yesu netoning'o ake nkuti ormarenke.
alikuwa uchi. Hivyo ndio Biblia inasema.
Mishopito apa Petro nkilani, meeta nkilani.
Na unajua ni kwa nini nilipokuwa natafsiri hilo neno,
Ore apa egira aing'or ilo sinata.
ni ile hali alikuwa amejidharau.
Ore apa ina hali naa etemenayie kewon.
Najua hakuna kitu mbaya kama uko na upako na uko na mafuta,
Iyiolo ajo eniata eilata niata upako.
lakini ukijaribu haifanyi.
Eniapare ena melo.
Ukijaribu haifanyi.
Ore pias enkae siai nemelo.
Na kama ni kuomba, unajua kuomba vizuri.
Ore sii enkomono eniomon iyiolo atomono esidai.
Sasa akaona dakika ya mwisho ni kufanya nini? Wacha nikae free.
Ore toldakikai le mwisho nijo aton ake duo pesho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya frustration na stress,
Tenkaraki embaa niimarita naagol.
akakuwa na regret.
Neeku egira ake duo adamu tena.
Watu wa Watamu, Mungu atusaidie tusifike mahali ya kuregret kwa nini tulichagua kumtumikia Mungu.
Ore iltung'anak le Watamu, metareto iyiook Enkai pee mekibaiki ewueji neeku kijo.
Watu wa dunia saa zingine wanaweza kusema vibaya
Eidimayu nejo iyiook iltung'anak lenkop tiakata entoki torrok.
kwa kuwa kuna mambo hatujaachieve kama wao.
Amu etii imbaa neitu kibaiki enaa ninche.
Lakini Mungu ainuliwe kwa sababu anasema kwamba baada ya dhiki zote ni faraja.
Kake mekindipunye Enkai amu ejo Biblia ore baada okuna pookin naa enchipai.
Na baadaye aliposikia kwamba ni Yesu amekuja, ndiye akakimbia akakumbuka, akaenda kuvaa nguo haraka haraka.
Ore peening ajo Yesu oloewuo nekwet aishop inkilani neshukokino nkilani haraka.
Hata kama alikuwa amejidunisha.
Ata duo enetanang'ayie kewon amenaa.
Kuna rafiki yangu mwingine nilimkuta mahali.
Etii olchore lenye oinepua tiai wueji.
Ni mtu namheshimu sana na nampenda.
Oltung'ani oyanyit oleng nenyor.
Na nilipomkuta nikakuta amekaa, kienda hiyo Kiswahili, shagala bagala.
Ore piinepu ninepu duo etotona ake duo,
Kuna Kiswahili kama shagala bagala. Ndio hiyo Kiswahili.
yaani etotona ake duo
Amekaa amejiachilia tu.
yaani etung'uikia ake duo kewon pii.
Ora ndo mwenye nje beba.
Ukiangalia kidevu iko hapa.
Hata amekaa kama mwendo wazimu.
Etotona ake duo enaa oltung'ani lemelo elukunya esidai.
Hata nikaenda kufuata, ndugu yangu,
Nesujaa nejoki olchore, kainyoo dii itiu inji?
mbona umekaa hivi? Akamwambia najua ni stress.
Iyiolo ajo aata stress.
Mambo yangu haiendi vizuri sana, nikaona hata hakuna haja ya kunini.
Nejo mepuoito imbaa ainei esidai nadol ajo meeta haja.
Kwanza hata hiyo wiki kwenda kunyoa ni hasara. Eti kila 50, kila wiki kwenda kunyoa na 50 unaona ni hasara.
Ore kila ewiki enilo adung irpapit le 50 nedol ajo hasara.
Akajiachilia akakaa vibaya sana.
Neng'uiki kewon eton vibaya oleng.
Lakini nikamtia moyo.
Nirorie, nisho osiligi.
Nikampatia tumaini. Na baada hapo Mungu alikuja akamsaidia akamfungulia milango.
Nelotu Enkai aisaidia neboloki mlangoni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo pia katika mji huu wa Watamu,
Ore sii tiatua ele mji le Watamu,
najua tulikuja huko kwa ajili ya kutafutia watoto wetu.
ayiolo ajo kietuo apa enakop aing'uraki hasa aing'uraki nkera ang'.
Na saa zingine pengine mambo hayataenda mazuri.
Nidimayu nemepuoito embaa esidai.
Juzi Jumapili nilikuwa nafundisha kanisani
Ore enkae olong Jumapili negira aiteng'en te kanisa.
ya kuhusu ndugu mmoja ambaye alikuja akabarikiwa, alikuwa na kazi moja
Oltung'ani obo otamayiana Enkai apa ore esiai nabo.
ya usiku, akaja akapata ingine ya mchana.
Kewarie nelotu netum enkae dama.
Akanipigia simu akiwa anafurahi sana.
Newoshoki esimu egira ashipa oleng.
Akaniambia kwamba Mungu amenionekania.
Nejoki atodorrayie Enkai.
Hai, kwa nini nimepata kazi ingine ya mchana na ni kama iko na mshahara wa juu kidogo kuliko hata usiku.
Atodua enkae siai.
Anoto ake esiai edama neeta ormushaara sapuk alang enekewarie.
Kwa hivyo alipopiga mahesabu ya binadamu 1 + 1 is equals 11, akaona mambo imeingiliana.
Newosh mahesabu oltung'ani ajo ore ena siai edama wenekewarie neeku esidai.
Akasema ametoboa.
Nejo ai aidipua taa maisha.
Naye shetani ni nani?
Kang'ae sinye shetani.
Sijui shida za ukoo ndio zikafunguka zote.
Nebolunye taata nyamalitin ormarei pookin.
Na si kwa nini pasa ukibarikiwa
Nemayiolo ajo kanyoo paa enemayiani oltung'ani.
kuna hata kama shida zingine hazikuwa ndio zinafunguaga milango sasa hivi.
Etii nkulie shidai nemetii ninye duo naa ninche taata naigil aiteru abol.
Sasa unashindwa zilikuwa wapi siku zote?
Nishindwa ajo kai toi etii kuna nyamalitin enkolong pookin.
Zinaitwa monitoring spirit.
Eji nana
Ambaye siku hiyo tukipata nafasi, monitoring spirit ni kitu ambacho inakumulika. Ukiona umefaulu inaanza kurusha mishale. Monitoring spirits.
intokitin naang'oru iremet enkata inareta.
Hiyo hiyo sasa. Kwa hiyo siku ingine ukipata nafasi utajifundisha kuhusu hiyo.
Ilirita ya.
Ilipo monitor ilipoona amefaulu.
Ore piing'or nena tokitin nedol ajo enotoko.
Baba yake ambaye hajawahi lazwa hospitali katika maisha yake.
Ore papa lenye nitu aikata elo sipitali te maisha enye.
Sijui pepo ikatoka wapi ikamushika na akapata ile ugonjwa ambaye ni lazima aende alazwe.
Netum nelotu shetani nisho emoyian naa lasima peelo sipitali.
Naye shetani ni nani? Akalazwa wakati huu ambaye madaktari wamegoma.
Kang'ae shetani nelo sipitali inakata naigumate ildakitarini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hizi hospitali za public zinatusaidia sana.
Iyiolo ajo ore kuna sipitalini e public naa keisaidia yiok oleng.
Kwa hivyo angetumia pesa mara tatu ya ile ambayo ya kawaida.
Nitumia iropiyiani mara tatu alang inoshi ya kawaida.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa serikali yake haijawahi goma.
Aisho Enkai enashe amu itu aikata igoma serkali enye.
Madaktari wakigoma, yeye hajagoma.
Ore egira ildakitarini aigoma migoma Enkai.
Bado anazidi kutuponya na magonjwa.
Iponya ake ninye yiok imoyiaritin.
Anazidi kutuepukanisha na shida.
Nitalam iyiok inchidai.
Akakuwa sasa amepata gharama, akapelekwa mpaka sija kaingia si ni ICU ama ni nini. Akaingia ni gharama nyingine. Yaani siku 4 12,000 zikaenda.
Ore toonkolong'i ong'uan nepuo nkeek 12.
Na kutokea hapa hivi kunyamaza.
Ore peepuku tine eitu egira.
Mpaka siku nyingine kaja akamuuliza kwamba sasa vipi ile, kaambia ile kazi rani nzuri, lakini
Ore likae kekun nelo aikilikuan ajoki kaja taata etiu imbaa, nejo aisidai taa ina siai kake
sasa nimekuwa na mzigo mzito zaidi.
ore tenakata sinanu aata esiai nagol alang apa.
Hata nimekuwa mbaya kuliko zamani.
Etaa ninye torrono alang apa.
Kwa kuwa mzee sana anipeleka mbio sana.
Amu ore saai orpayian emuoi aita mbio.
Najua kila mwezi kutoa 15,000 na si investment, ni kutoa kwa ajili ya ugonjwa, ile ni kama waste.
Iyiolo ajo ore kila olapa enintau nkeek 15 tenkaraki duo emoyian naa ipoito hasara.
Na shida zingine zingine tu.
Onkulie shidai kutitik ake duo.
Nikamuuliza swali lingine, na ulipopata ile kazi ulimtolea Mungu dhabihu? Akasema, unajua sasa ile mshahara ni kidogo, haitoshi.
Ejoki intawuo taa apa olasar piitum ilo mushaara nejo ilo mushaara lanoto kinyi toi.
Na fungu la kumi ulitoa, sema hata Mungu anajua haitoshi.
Ejoki che eitu taa aitau fungu la kumi amu kiti.
Lakini kuna kadiri na suka mahali kakiingiliana, mambo yangu itakuwa sawa, sasa nitakuwa natoa fungu la kumi.
Etii enkiti dili nagira aipanga eneeku sidai neeku aitau fungu la kumi.
Nikamwambia ndugu yangu, kuna kitu zaidi unahitaji ya hii mshahara.
Etii entoki niyieu zaidi ilo mushaara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hayo Yesu akawafikia,
Ore baada ina nebau Yesu.
akawapatia kila walikuwa wanahitaji.
Nisho entoki duo nayieu.
Mstari wa 3 umesema kwamba alipoenda kufanya kazi yake kama kawaida,
Ore ejo osirata liokuni, ore peelo aas esiai enye enaa kawaida.
kwa ajili hakuwa na option nyingine,
Kake meeta duo ai roruata.
bado kile alikuwa anataka hakupata,
Ore duo ina toki nayieu nitu etum.
mpaka wakati Yesu alipokuja akatuma neno lake.
Mpaka enkata peelotu Yesu nirriu ororei lenye.
Na ndio sababu tunahitaji neno lake hata katika mji wa Watamu,
Naa ninye sai peeyieu ororei lenye ata tolosho le Mpata.
ili maisha yetu yafunguliwe, kwa kuwa mshahara hautoshi.
Peebolunye maisha. Amu miidip ormushaara.
Lakini neno lake likisema endeni mfaulu, mnafaulu tu, hata kama hamna mshahara.
Kake tenejo ororei lenye nchom efaulu nifaululu ake. Ata enemiatata ormushaara.
Bwana asifiwe sana.
Meisi Yesu oleng.
Kwa sababu baada ya mambo mengi,
Amu ore baada kuna baa kumok.
na kwa kuwa Yesu anajua pia tunapitia shida hizi zote.
Ore amu eyiolo Yesu ajo kiimarita kuna shidai pookin.
Lakini kitu moja napenda ni kwamba ukiwa rafiki wa Yesu,
Ore entoki nabo nanyorraa nchere enira olchore le Yesu.
hata kama anaruhusu shida ikuje kwako.
Ata eniruhusu shida meeu enitii.
Unajua alipoenda kufuata kuhusu rafiki yake Lazaro,
Iyiolo ajo ore apa peelo asujaa olchore lenye Lasaro.
Yesu alimwambia ataenda,
Nijoki Yesu ilo.
lakini ukweli wa mambo hakuenda siku hiyo.
Ore esipata naa nchere eitu elo ina olong.
Biblia inasema akakaa siku 4 zaidi,
Nejo Biblia neton inkolong'i ong'uan
ili hata muudhi zaidi.
peetumoki atong'ua.
Lakini haikuwa ni kumuudhi actually.
Megira apa aiuji aaku kegorito.
Yesu ako na marafiki wengi sana.
Eeta Yesu ilchoreta kumok oleng.
Pengine inaweza kuwa nikimtaka leo Yesu ako na leo pale.
Eidimayu naa tenai taata Yesu neboitare Leyio.
Na kwa kuwa ni rafiki yake pia lazima aongee mawili matatu.
Nejoki amu olchore lenye lasima peeboita tinewueji airo.
Lakini kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba atakuja,
Kake Ore amu etejo openy alotu,
Inaweza hata kuja leo lakini atakuja kesho.
idimayu nelotu taata, midimayu nelotu taata nelotu taisere.
Hiyo ni sure bet. Bwana asifiwe sana.
Ore ina naa esipata ina naitashe.
Hiyo ni sure bet.
Esipata ina.
Kwa hiyo lazima tumwamini Mungu tukiwa katika mji huu.
Lazima pee kiamini Enkai kitii atua ele osho.
Hata kama kuna mambo mengi tunapitia ya huku na huku,
Ata enetii imbaa kumok nikiimarita enewueji,
lakini kwa kuwa alisema mwenyewe
kake ore amu etejo openy, ake asipani.
ni mwaminifu. Kuna magonjwa mengine tumeombea, mengine yamekuwa sugu sana,
Etii nkulie moyiaritin nikitomonokitio netaa nkulie sugu oleng.
lakini hazina shida.
Kake metii shida.
Kila mmoja iko na formula yake ya kupona.
Ore pooki moyian neeta siininye enkoitoi enye naishiunye.
Naaman alihitaji tu aingie mto ni nini? Ni Jordan, eh? Mto Jordan mara 7. Hii ndio uponyaji wake.
Ore Naaman naa orkeju le Jordan etadoyio katitin naapishana nishiu.
Na hakuna mahali Biblia inaelezea kuna mwingine alienda hiyo level ndiye akapona.
Metii enkae wueji natejo Biblia ejo oltung'ani oshomo ina keju.
Kule kulikuwa na wanakoma wengi sana, lakini hawakutumia hiyo formula.
Etii kulie oota apa ina moyian kake eitu itumia ina formula.
Biblia imenakili mwanamke mmoja ambaye alikuwa akitokwa na damu zaidi ya miaka 12,
Nejo Biblia etii enkitok napuku osarge ilarin 12.
na kupitia kugusa pindo la Yesu
Ore duo peibung orkarasha le Yesu neishiu.
akaweza kupokea, kwa kuwa uponyaji wake ulikuwa ni wa aina hiyo.
Amu ore apa enkishiunoto enye naa ina oitoi.
Na wewe pia uponyaji wako utakuwa kivyake pia.
Ore siyie enkishiunoto ino naa enkae oitoi sinye eimu.
Venye Mungu atashughulikia mahitaji yako, atakuja kivyako.
Ore vile nikinshughulikia Enkai naa kelotu ake duo tenkoitoi.
Nimeona pia saa zingine pia tuko na competition.
Atadua tenkae saa ajo etii ake mashindano.
Yaani ukiona Amos amenunua kambuzi
Enidol Amos ajo inyang'ua enkiti kine, nikwet siyie alo ainyang'u.
na wewe unakimbia unanunua, na kwa sababu iko baraka yako,
Kake ore amu mee emayianata ino duo,
ugonjwa inakuja inapeleka ile mbuzi inapotea.
nelotu emoyian neya ina kine.
Lakini kama ungengojea Mungu,
Kake enimajo itaanyua Enkai,
kwa kuwa Mungu anajua kile unahitaji,
amu eyiolo Enkai entoki niyieu, nekincho.
anakupatia. Kwa hivyo mchana wa leo, asubuhi leo unapomalizia,
Metaa ore enkakenya taata agira aidipaa,
baada ya hiyo shida unapitia,
ore ina shida niimarita,
Yesu atajitokeza.
nikipukoki Enkai taata.
Baada huko kuomba kote kwa muda mrefu,
Ore inewueji niimar enkata naado, kipang'u Enkai.
Yesu atajitokezea, kwa kuwa yeye si mwongo.
Amu meeta Yesu mongo.
Hesabu 23:19 inasema kwamba yeye si mwongo,
Ore Enkikena 23 orkereri nejo asipani Enkai ang'.
na yeye si mwanadamu aweze kusema uongo ama ajite.
Neme oltung'ani Enkai peyie aitau mongo.
Kwa hivyo baada ya hiyo shida unapitia,
Metaa ore baada ina shida niimarita,
baada ya hiyo kusema vibaya,
baada ina peekiji vibaya,
amini Mungu peke yake.
siligi Enkai openy.
Kuna siku moja nilikuwa na share ushuhuda na mchungaji hapa Isaya,
Eeta enkae olong apa nagira aisho ushuhuda Isaya.
na akakuwa ananiambia mambo makubwa na ajabu.
Nejoki imbaa sapukin e ajabu.
Na hata mimi pia nashukuru Mungu pia kupitia maisha yangu imekuwa ni ushuhuda.
Isho sinye Enkai enashe oleng amu ore eimu maisha enye naa ushuhuda.
Baada ya dhiki mingi nimepitia,
Ore baada osina sapuk oimayie,
hata saa ingine kusema vibaya.
ore tenkae kata neji ntokitin torrok.
Naye Mungu ni mwaminifu sana.
Ore Enkai ang naa asipani.
Anahakikisha wale walisema vibaya ndio watakuja kwako, kwa sababu msaada wao uko na wewe.
Isho ake duo ilo pale kigira ajo ira torrono neyau metaa iyie olotu aret.
Kwa hivyo afadhali kumtegemea Mungu.
Metaa sidai enaikash enisilig Enkai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baada ya shida zote Mungu atajidhihirisha kwako.
Ore baada onchidai pookin nitodolu Enkai kewon.
Bishop, njoo ubariki watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Bishop, karibu tomayiana.